Inawezekana tuna mapungufu, sikatai, lakini sasa usimpige. Unaweza ukampiga akafa. Lakini sambamba na hilo, akina mama, basi tujirekebishe yale tunaoambia na kina baba tuache, ili tusipigwe. Kwa hiyo kupiga ni kosa la jinai, lakini pia ni ukatili. Unaweza ukampiga mtu, kumbe ndio siku yake imefika akafa, ukatumiwa na kesi ya mada, ukaenda gerezani, ukaacha watoto wanahangaika, itakuwa ni shida. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora kuvumiliana na kusameheana kama Wakristo. Kuvumiliana, tuvumiliane Wakristo. Ukatili wa kingono umejumuisha kubaka pamoja na kufanyaje na kulawiti. Hata kwenye ndoa mambo hayo bado yapo. Ile kitendo cha kumwingilia mwenzio bila kuwa na ridhaa yake, hata kama basi ni kubaka. Lakini pia kufanya matendo hayo na mtoto chini ya umri, hata kama amekubali, inaenda kwenye kubaka. Kwa hiyo don't touch, usikubali mtu akushike sehemu zako hizi za hapa, za huku, za huku. Usikubali mtoto. Ukiona mtu anafanya hivyo, toa taarifa. Huo ni ukatili na ni kosa la jinai, hata kama ni ndugu yako. Umesikia? Lakini kule shuleni msicheze na watoto ambao hawana maadili, wanawafundisha tabia mbaya. Madhara yake mtakuja kuumwa, mtapata matatizo makubwa. Watoto wa kiume, mmenisikia? Mtoe taarifa ili zifike kituoni haraka, tuchukue hatua za haraka. Kuna faida ya kutoa taarifa kwa wakati. Kama mtoto amefanyiwa ukatili, ukatoa taarifa ndani ya masaa 72, kwa maana ya siku 3, basi hata akienda hospitali atapatiwa dawa kiasi kwamba hata yule ambao amemuathiri kama alikuwa na magonjwa mtoto asiyapate. Lakini kukaa kimya na kuficha, hapana, hapana. Tutoe taarifa, tutoe taarifa. Watoto mmesikia? Watoto wa kike mmenisikia? Nyinyi kazi yenu ni kusali na kusoma, na mnatakiwa tumuombe Mungu kuhusiana na masuala haya yanayoendelea ya kikatili. Tumuombe sana Mungu watoto, mmesikia? Kwa sababu mwisho wa siku tutakosa kizazi. Tutakuwa na kizazi cha aina gani? Kwa hiyo watoto inabidi mtusikie. Lakini
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.